أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك وحبيبك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, leo katika jalsa yetu kumzungumza Kalimullahi Musa, tunarudi katika aya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, walamma rajaa Musa ila qaumihi ghadbana asifa. Tumemwacha Nabii Musa alayhi salatu wassalam alikuwa na mazungumzo na Mola wake katika Jabal Tur. Baada ya kumaliza mazungumzo yao, Allah subhanahu wa ta'ala alimdokezea Nabii Musa akamwambia, sisi tumewapa mtihani watu wako, fatanna qaumak wa adallahum Samiri, na Samiri amewapoteza, amewatengenezea Mungu mwingine, hivi watu wako wanaabudu asiyekuwa mimi. Ada Musa ila qaumihi ghadbana ashadda alghadab. Sayyidina Musa amerudi kwa watu wake na hasira kweli kweli, tena akiwa na huzuni mnyonge nafsi yake, asifan, vipi hawa watu nimewatoa mbali na Allah subhanahu wa ta'ala amewatoa kwenye matatizo mazito makubwa, leo warudi kule kule. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam alipofika, na kweli ameshuhudia wako katika ibada, wanaabudu kile kijigombe. Qala bi'sama khalaftumuni min ba'di, Nabii Musa akamwambia watu wake, mumefanya vibaya sana kunigeuka baada ya mimi nimeondoka, nyuma yangu mumebadilika. Haya mnayoyafanya siyo niliyoyatarajia. Taraktukum ala alhuda fakhalaftumuni bidhalal wa taraktukum ala ibadati llah fakhalaftumuni biibadati ijlin. Inakuwaje mimi nimewacha na dini, nimewacha na imani sahihi, mmepotea nyuma yangu nilipoondoka. Mimi niliwaacha mnamwabudu Allah, imekuwaje baadaye muabudu ndama huyo? Hal kuntum ta'taqiduna wa tu'minuna min ajli am min ajli ilahi alqadir, hivi ilikuwa imani yenu kumwabudu kwenu Allah ni ajili yangu mimi niko na nyinyi? Mlikuwa mnamwabudu Mwenyezi Mungu sababu yangu, ama mnamwabudu kumshukuru neema zake na uwezo wake mliouona kumwokoa na Faraun? Sayyidina Musa ni kama kauli aliyozungumza Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wengine walibadilisha msimamo wao wa kusali, kutoa zaka, jihad. Akawaambia, man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut, alikuwa anamwabudu Allah anastahiki kumwabudu maisha yake. Wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, yule alikuwa anamwabudu Muhammad basi Muhammad hayupo. Kwa Bani Israil wakakutana na hasira za Musa kweli. Sayyidina Musa akawaambia, a'ajiltum amra rabbikum, yani hivi muna haraka gani wakati Mola wangu ameniahidi kukutana naye? Wajadtum ghiyabi tawilan fa'abadtum ilahan akhar, yani umeona ni muda mrefu mimi nimeondoka mpaka mumechoka, mumeabudu Mungu mwingine asiyekuwa Allah. Katika surati Taha, Sayyidina Musa qala ya qaumi alam yahidkum rabbukum wa'dan hasanan, enyi jamaa zangu, Mola wenu aliwaahidi ahadi nzuri. Alwa'du alhasan an yu'tiyahum at-Taurat, Mwenyezi Mungu aliwaahidi kwamba akiwaokoa na Farao atawapa Taurat, kitabu ambacho kina sheria. Sayyidina Musa akamwambia, afatala alaykum alahdu, yani mimi Ghibtu ankum muddatan yasira, muda niliondoka ni muda mdogo sana, muda mfupi. Imekuwaje kwamba kwenu imekuwa ni jambo zito mpaka mnabadilisha imani yenu, mnaabudu Mungu mwingine? Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam akamwambia, am aradtum an yahilla alaykum ghadabun min rabbikum fa akhlaftum maw'idi, ama mnatafuta hasira za Allah juu yenu? Hivi mnavyofanya ni wazi kwamba nyinyi mnataka vita na Allah subhanahu wa ta'ala, na mmemuona Mwenyezi Mungu hasira zake alivyomfanya Farao na jeshi lake. Kukhalifu maagano yangu na nyinyi ni kumtafuta Allah subhanahu wa ta'ala. Baada hapo Qur'an inatueleza wa alqa al-alwah, Sayyidina Musa akaitupa ile Taurat, zile mbao zilizoandikwa Taurat. Utashangaa Sayyidina Musa inakuwaje aitupe ile Taurat? Wanasema ulama wa tafsir, huwa la yulqiha illa ba'da an afqadahu lima arahu min shiddati alghadab. Nabii Musa alikuwa hajielewi tena kwa zile hasira, amepoteza hata mwelekeo, akaitupa ile Taurat. Hadhihi alalwahu tahmilu kalimati rabbih, Taurat ile alwah, zile mbao alizozitupa ndani kuna sheria za Allah, kuna maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Musa hajielewi kwa zile hasira, ghadaban lillahi min ibadati al-ijl, vile alivyokasirika, vipi hawa watamwabudu mnyama huyu ambaye hata wamefananishiwa waabudu ndama wamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ni kuonyesha namna gani yani mtu atakana aghadhibike juu ya munkari anaouona. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam alitupa ile Taurat, akamgeukia Sayyidina Harun. Mmoja katika wafasiri wa Qur'an anasema hadha haluhum wa rasuluhum ma zala baina adhhurihim. Angalia Bani Israila hali yao walivyo, mtume bado yuko hai, Nabii Musa yuko hai, Harun yuko na wao, lakini angalia vituko wanavyofanya. Anasema fama baluhum ba'da mautihi, watakuwaje hawa atakapokufa Musa au ameondoka Harun, hawana nabii, hali yao itakuwa namna gani? Sayyidina Musa alayhi salatu wasalam alimgeukia Harun, wa akhadha bi ra'si akhihi yajurruhu ilayhi. Allah anasema katika surati Al-A'raf, alimshika kichwa nywele zake akawa anamvuta Harun alayhi salatu wasalam kwa hasira. Sayyidina Musa yani kharaja min tawrihi, ametoka mpaka kwenye ule mpangilio wa kuheshimiana kama manabii. Akhahu Harun nabii, Harun ni nabii mwenzake, tena ni mkubwa wake, lakini Harun kana ghadabuhu shadidan, alikasirika vibaya, min shiddati imanihi wa alamihi min qaumihi, kwa sababu ya zile hasira na kusikitika watu wake wamepoteza mwelekeo, wanamshirikisha Allah na Mwenyezi Mungu amewaokoa kwenye mambo mazito waliokuwa nayo, ikawa hajielewi, amepoteza hata akili yake. Harun alayhi salatu wassalam ameshikwa ndevu zake katika surati Taha, anavutwa na Sayyidina Musa. Famadha kan, Nabii Musa akamwambia, imekuwaje mimi nimekuagizia hawa watu usifanye mzaha na wao, ukawacha waabudu ndama badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Musa fikra zake anaona kwamba Harun hakusimama na lile jukumu alilomwachia. Dhanna annahu qassara fi kaffihim an dhalik, aona Nabii Musa hakuwakataza wale watu, alizungumza nao rahisi tu. Sayyidina Harun majibu yake kwa Musa akamwambia, ya ibna umma inna alqauma istad'afu la ta'khudh bilihiyati wala bira'si. Kaambia ya ibna Yani yabna akhi, ndugu yangu, tumezaliwa tumbo moja, mama mmoja, mimi na wewe. La ta'khudh bilihyati wala birasi, yani maana usiniue bure kwa hasira zako kuona kwamba mimi sikufanya kazi ulioniachia. Baadhi ya ulama walilizungumza hili neno yabna umma, wakasema maana ya kwanza Nabii Musa alitaja neno hili yabna umma, yani kama kusema ewe ndugu yangu au tulozaliwa na mama mmoja, kumaanisha kwamba kumtaja yule mama, mtu anapozaliwa na mama mmoja, huruma huwa ziko karibu zaidi kuliko akiwa ni ndugu kwa babake. Yule ambaye mama mmoja huwa ni huruma kubwa zaidi. Wengine wanasema yabdu anna sayyidana Musa asha ma'a akhihi tawilan fi riayati al-umm, yaonekana Nabii Musa na Harun walilelewa na mama yao, wal abu kana mutawaffan fi waqtin mubakkirin jiddan, baba yao alikuwa amefariki wakiwa wadogo, kwa hivyo mzazi wao mama ndio aliwalea huyu mmoja. Kwa hivyo Sayyidina Musa na Harun anamwambia ndugu yake ya ibna la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. Harun alayhi salam akamwambia ndugu yake Musa, ana mana'tuhum wa da'awtuhum wa hadhartuhum, jamaa zako hawa watu wako walioniachia nimewakataza mimi wasiabudu huyu ng'ombe aliyotengenezwa na Samiri, nimewalingania vya kutosha, nikawaonya na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma balaghtu al-isra fi dhalik kadu yaqtulunani, waliponiona mimi na wakera nimewakalia ngumu, walinitishia maisha, wataka kuniua. Inna alqauma istad'afuni wa kadu yaqtulunani. Sayyidina Harun akamwambia fala tushmit bi al-a'da, ulalolifanya ni jambo baya. Hawa ambao hawataki kuona sisi tunasimama na kuitangaza hii dini wanafurahi, wakati mimi na wewe tunazozana. Wala taj'alni ma'a alqaumi adh-dhalimin, na usinichanganye mimi na hawa washirikina, yani watu walikuwa wanaabudu ndama, mimi ana lam akfur, mimi sijaabudu ndama na wao, sijashiriki dhambi walilofanya, kwa hivyo usinichanganye na wao. La taj'alni ma'a alqaumi adh-dhalimin. Baada ya Harun ameyazungumza haya, hadaat thairatu Musa amama hadha albayan. Nabii Musa ndio kidogo hasira zake zilishuka chini aliposikia maelezo ya Sayyidina Harun. Wa akhadha alalwah, Sayyidina Musa akaichukua ile Taura. Walamma sakata an Musa alghadab akhadha alalwah, alirudi akachukua ile alwah baada fahamu zimerudi. Kisha baadaye akajutia nafsi yake alivyomfanya ndugu yake Harun. Tawajjaha ila rabbih wa talaba almaghfirata lahu wa li akhihi, akaomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanza aliomba msamaha kwake yeye nafsi yake, qala rabbi ighfirli, Mwenyezi Mungu nakuomba unisamehe. Kosa gani alilofanya? Alipotupa ile Taurat, kosa la kwanza. Kisha la pili, kumshika ndevu ndugu yake Harun, akawa anataka kusumua ndevu za Harun kabla an yatabayyana lahu wajha alhaq, kabla kumsikiza Harun ajue ukweli ni vipi. Kwa hivyo akaomba msamaha, kuchukua hatua kabla kuhakikisha. Kisha baadaye akasema wa adkhilna fi rahmatik wa anta arhamur rahimin, Mwenyezi Mungu tuchanganye na rahma zako, wewe ni mwingi wa huruma. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam tumwache hapa, baadaye atarudi kwa watu wake ajue sababu kwa nini waabudu yule ndama. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.